Udhibiti wa dawa kutoka nje kuingia ndani tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Tuna shida na zile zinazozalishwa ndani ya nchi. Na zinazozalishwa ndani ya nchi, kundi la kwanza ni bangi, tazalishwa kwa wingi sana katika kuna mikoa ambayo imekuwa ikiongoza, na kama unavyosema kweli tatizo hilo lipo. Na kundi la pili la dawa zinazozalishwa ndani ni mirungi ambayo imekuwa ikizalishwa kwenye baadhi ya mikoa kwenye kanda fulani, lakini mingine pia imekuwa ikiingia kutoka nchi za jirani. Lakini kundi la tatu ni hili ambalo linaungana na matumizi hayo ya gundi na dawa nyingine ambazo ni dawa tiba ila zina kilevi na zinageuzwa kuwa ni dawa za kulevya. Na tunafanya nini katika mkakati wetu ambao ni mkakati tulionao sasa wa mapambano sasa dhidi ya biashara na matumizi ya dawa za kulevya? Kama nilivyosema, la kwanza tuliamua kushughulika na sheria, kuifanyia maboresho na mageuzi makubwa sheria mwaka 2017. Sasa ukienda kusoma vifungu vile vya sheria kwa sasa vinatoa adhabu kali, na adhabu zile zinamgusa moja kwa moja mtu yoyote ambaye amekuwa akizalisha ama akijihusisha na biashara hii ya matumizi ya dawa za kulevya nchini. Kwa hiyo baada ya kufanya maboresho ya sheria na kuifanya sheria itoe adhabu kali, tumegundua kwamba sasa angalau watu wameanza kuingiwa na hofu. Kwa hiyo hiyo tumeiona kama ni mkakati wetu wa kwanza kuitumia vizuri ya sheria. Lakini la pili, tumekubaliana sasa kupanua wigo wa kushughulikia tatizo la dawa za kulevya nchini. Kwanza tulikuwa tunabaki nalo huko juu, tumeamua sasa kulipeleka mpaka kwenye halmashauri zetu, na kule wanatusaidia sana katika ajenda ambazo zinaendelea kujadiliwa na kuzungumzwa kwenye vikao vya halmashauri, vikao vya kamati za maendeleo za wilaya, kamati za maendeleo za mkoa, ni pamoja na sasa hivi ajenda moja ni pamoja na mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo tumekuwa tukipata taarifa kutoka katika kila eneo, katika kila halmashauri, hali imekuwa ikiendeleaje. Lakini tuligundua kwamba kuna haja ya kuimarisha na kuwa na mkakati wa pamoja kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, na hasa kwa kutumia kamati za ulinzi na usalama kwenye ngazi za mikoa. Sasa kwenye ngazi za mikoa tumeweza kupata ushirikiano mkubwa sana na kamati zile za ulinzi na usalama ambao wao wamekuwa wakitusaidia kuendesha operesheni maalum kwa kufuatilia yale maeneo ambayo ni maeneo yenye viashiria kuzalisha dawa za kulevya nchini. Kwa hiyo kama mmekuwa mkituangalia katika maeneo mbalimbali kwa kweli tumefanya kazi nzuri sana, na kamati za ulinzi na usalama kwenye ngazi za mikoa zimeweza kutusaidia sana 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 kuweza kuwa na viashiria, kuvifuatilia, na ukamataji umekuwa mkubwa. Hivi juzi juzi tumefanya ule ukamataji mkubwa sana kule Arusha. Mliona kuna mtu alianzisha mpaka na kiwanda anacho ndani ya mkoa. Kwa hiyo kwa kushirikiana na kamati zetu za ulinzi na usalama kwenye mikoa, lakini na operation hizo ambazo tunazifanya kwa ushirikiano, kwa kweli tunakwenda vizuri sana. Lakini hili swala ambalo ni la matumizi ya gundi na dawa nyingine ni eneo ambalo sasa limewekewa mkakati maalum, na kama tulivyokuwa tunafanya katika msako wa dawa zile nyingine, sasa hivi tumekuwa pia tukitaka kujua chanzo, wahusika wakuu ambao wamekuwa wakitusababishia pia matumizi haya. Tumegundua watoto wengi wanatumia hizi dawa. Kwa hiyo katika mpango mkakati wa mamlaka kwa sasa pia ni kuendelea kuona tunaweza kuwaondoaje hao watoto wengi, kwa sababu gundi bado imekuwa gundi imekuwa na matumizi ya kawaida tu katika maeneo mengi tu nchini. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni kwenda moja kwa moja kutoa elimu, kushughulika na wale watoto wadogo ambao wamekuwa wakitumia. Lakini kwenye zile dawa sasa, sheria, hata sheria ya mamlaka ya dawa tumeweka utaratibu kwa kushirikiana na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba wanasimamia vizuri zile dawa ambazo ni dawa tiba, lakini zinaweza kutumika, zina kilevi ndani yake. Kwa hiyo masharti yamewekwa, upatikanaji wa dawa umewekewa utaratibu mzuri. Huko mbele tunafikiri hata utaratibu wa matumizi ya gundi na vitu vya namna hiyo tutauwekea utaratibu. Tukiona kuna umuhimu wa kuweka utaratibu, tutaweka tu utaratibu wa namna moja ama nyingine ili kuendelea kudhibiti matumizi hayo ya gundi yasiweze kuingia katika kama matumizi ya dawa ambazo zinaendelea.